Mimi dada yangu kabisa. Kumbe naye namdanganya hapo, kumbe naye nishamdanganya kwamba huyu ni dada yangu, kumbe sio dada yangu. Umeona? Sasa akasema yule ni dada yako? Eh, dada yangu yule pale. Kwa wewe nipe tu simu mimi niangalie tu, mimi siwezi kukuibia. Ah, basi haina shida. Shika angalia, kwa sababu mimi sijui simu yangu haina gani. Kaambia basi haina shida. Mimi nikachukua ile simu nikaiangalia, sasa ngoja nakaa hapo nje kwa hao vijana hapo, wamekaa hapo nje. Nakaa mimi nipo hapo. Kwa ukitaka simu yako mimi niko hapo. Haya basi akaniamini sasa. Akasema hey.
Baada ya kujua wewe ni ndugu wa yule jirani yake.
Kweli nikatoka pale, nikaja nikakaa na wale vijana. Jamani vipi mnaendelea jamaa? Safi bwana, kwema kwema kwema. Nikakaa, nikakagua kagua simu ile, nikaminyaminya, nikajua kanielekeza kabisa na loki, kiingia loki ni hii, nikamwambia sawa. Mimi nilivyokaa pale chini, kitendo cha kwanza tu nikabadilisha loki. Kabadilisha loki, nilipobadilisha loki tu. Kapima mazingira, nikaangalia huku na huku, nikaona hamna watu ambao wananitazama, hamna mtu ambaye ananiangalia, wale wote wako kwenye maduka yao, wako serious, wamekaa tu hawana chochote wanachokifanya, wametulia huko, wako busy. Nikaona hapa ndo nafasi ya kuondoka. Nikainuka nikawaaga vijana pale. Jamani, mimi naenda hapo mara moja narudi. Wala wakanitikia haina shida blaza, poa poa poa. Nikatoka nikaondoka zangu. Kweli nilivyoondoka hivi ndo nikaa nimeondoka na simu moja kwa moja sasa.
Mazima.
Mazima yani hiyo. Huku nyuma mimi sikujua lililokuwa linaendelea. Imadi mimi simu nimeshapata na nikipika pale nikatafuta mteja fast. Unajua sisi waga tukitafuta mteja fast. Simu uhakika hii hapa hii hapa, nikaiflash yani katoa vile kila kitu, futa kila kitu. Kama jamani simu hii hapa mpya fresh nini?
Na waga wezi wanauza simu bei ya hasara. Utakuta simu ya 500,000 inauzwa hata 100,000.
Hey, mimi cha muhimu nipate pesa ya kunisave siku hiyo. Yaani mimi siangalii kwa sababu nikisema niendelee kuiuza kwa bei, mwisho wa siku nitakuja kumuuzia mwenyewe niliomuibia.
Itakaa
Hey, itakaa sana afu itakuja itakaguliwa, mwisho wa siku nitakutwa nayo mimi. Kwa hiyo hapana. Siwezi kufanyaje? Siwezi kukuvumilia. Kwa lazima niuze bei ya hasara ili itoke mikononi mwangu mapema.
mapema. Na vile wabongo tunapenda vitu cheap, vitu vya bei rahisi.
Kwa basi ikawa ndo hivyo. Basi nikawa nimeiba, nikasema basi kumbe. Sasa nikaona siku hiyo nikaa nimekaa nikapata idea nyingine. Nikaona hii idea hii, nikaona ni kama idea tunaweza tukapata hela nyingi sana. Nikamfuata wenzangu nikaambia bwana, wale wenzangu watano wanne wale. Nikamwambia bwana, mimi na idea nimepata, lakini hapa hii idea tunakuwa kama watu watatu hivi ambao tunaweza tukatengeneza idea fulani hivi ya kutengeneza hela nyingi sana. Wakaniuliza tunafanyeje? Nikamwambia hapa kwanza tutakiwa tuna mama mmoja na kaka mmoja. Nikamwambia sasa hapa tunafanyeje? Tunafanya hivi, tunasuka ramani, tunampigia mtu ambaye ni muhanga, tunaangalia wale watu ambao ni wahanga ambao wanahitaji msaada, michango wale. Wale, kwa sababu wale wanakuwa wanachangiwa changiwa kwa huko, wanaweza kavi wana vya akiba akiba, anaweza kavikusanya, sisi tunaweza tukapiga hela hivyo hivyo kwenye vya akiba vyao. Wakasema mbona kama imekaa ngumu hiyo, tunafanyeje? Nikamwambia nyinyi subirini, mimi si ndo nimewaletea mpango. Tulieni muone navyowasukieni mpango. Sawa. Nikamwambia sasa wewe dada wewe, kipiga simu wewe utakuwa uko Marekani na wewe utakuwa kama uko wapi? Uko zako tuseme Musoma. Musoma. Akasema kweli? Nikamwambia wewe utakuwa Musoma, wewe utakuwa Marekani. Umeona? Akasema basi sawa, haina shida. Tunafanyeje sasa, tupe ramani. Nikamwambia sasa ramani iko vipi? Wewe dada wewe wa nani wa Marekani utapiga simu. Ukishapiga simu, unampigia simu mkaka au mtu yeyote, utaangalia tu kwenye interview zile za watu ambao wanapostiwa postiwa, wale ambao wanaomba misaada wale. Wale tunawachukua hata mmoja, tunapiga simu tunamlaghai. Basi bwana, maskini ya Mungu, tukakaa pale tukiwa tukampata mama mmoja alikuwa anahitaji kuchangiwa pesa ende akamtibie mwanae. Mwanae alikuwa na matatizo ya moyo. Unajua moyo wenye matundu ambao kuna moyo fulani, kuna matatizo fulani ya moyo kutoboka, unakuwa na tundu. Kwa hiyo tuka tumempata huyo mama mmoja, akawa ameomba mwenyewe kwenye media mbalimbali hizi, maredio wapi, katembea sehemu mbalimbali ameomba. Sasa alikuwa anahitaji tena misaada, tukasema huyu huyu mama tunaweza tukamtumia huyu, atatusaidia tu, atatupata hela tu. Basi siku hiyo akachukua simu sasa dada yule sasa Akapiga simu, akawa anaongea, yani alafuzi yenyewe alikuwa anatumia kwanza, kama utasema kama ni Marekani ambaye yani Marekani ambaye Kiswahili anakijua, lakini huyu ni sio Mtanzania.
Hajaishi muda mrefu Bongo.
Yani hajaishi muda mrefu.
Ana miaka mingi.
Umeona? Yani ni mtu ambaye mbona Kiswahili anakijua, alafu ni mtu ambaye kama mzungu ukimwangalia, si unajua yule ambaye mzungu ambaye amejifunza kitu, amejifunza Kiswahili, rafuzi hainyoki vizuri.
Lafudhi yake hainyoki.
Sikapigia simu, hello mama. Nina shida moja, nimeona interview yako kwenye mtandao.
Wakati huo mpo wote hapo kumbe.
Tuko wote na tuko wote tumekaa eneo moja maskani kwetu tumekaa. Nimeona interview moja unahitaji msaada. Akasema ni kweli nahitaji msaada. Akasema unahitaji msaada, mwanao anahitaji kufanya matibabu ya moyo. Nikamwambia okay. Basi sawa, mimi nimeguswa na tatizo la mwanao. Kwa hiyo mimi hapa nina kampuni yangu ambayo inatoa misaada ya watu ambao wahanga kama nyinyi waliounguliwa na moto, yani waliofiwa na waume zao, wajane wale ambao tunatoa misaada yatima. Kwa hiyo ni dada sasa huyo ambaye katika wale wadada ambao katika wale kile kikosi changu cha watu wanne ambao na mimi watano, nakwambia
Huyo dada sasa. Mmekaa sasa hapo kwenye ofisi yenu mnasuka mpango.
tunasuka mpango. Basi na huo mpango wenyewe niliwaambia kwamba huu sio siku moja wala siku mbili. Yaani tunaenda nao taratibu, hata kama ukifika wiki, lakini ili mradi tufanyeje? Tupate hela.
Na mnapiga hela kweli.
Hey, na mimi nikawahakikisha nikamwambia huu tukipiga hela tunapiga hela kweli huu. Akasema sisi tunakuamini wewe kapteni wetu, haina shida, sawa.
Captain.
Hey, walikuwa wananiita kapteni kwa sababu mimi ndo nilikuwa nawaletea idea kila wakati. Unaona? Basi wakawa wananiambia bwana sasa, wakawa anamuelekeza sasa kwamba mimi nina kampuni yangu huko Tanzania ambayo inahusika na masuala hayo ya misaada misaada. Kwa hiyo mimi hapa nitawasiliana nao, watafanyaje? Watakuchangia. Unaona? Basi sasa yule mama kuona vile, oh, nitashukuru sana. Sasa unajua tena mtu ambaye ana tatizo kweli, mtu anahitaji uhitaji, alafu anakutana na kitu kama hicho, anaona kama ni neema. Umeona? Basi akafurahi yule mama, akasema haina shida, akasema basi nitampigia kijana wangu ili awasiliane na wewe kwa sababu yeye yuko huko huko Tanzania, ili aweze kuwasiliana naye vizuri, akuelekeze jinsi ya kunani kupata hela zako kwa urahisi. Akaambia sawa, haina shida. Basi sawa. Jakaa kama dakika 5 tu hivi zimepita tu hivi, kachukua saa mimi mwenyewe sasa.
Mzee wa kazi.
Hey, mzee wa kazi.
Master plan.
Hey, master plan. Kachukua simu, nikampigia kwa namba nyingine sasa. Halo, samahani, mimi naitwa fulani, sijui naongea na mama fulani ambaye hivi na hivi na hivi, nikamwelekeza pale, ndo mimi, ndo mimi nimetoka kuongea sasa hivi hapa kama dakika ngapi zilizopita na mama fulani hivi kamenipigia, amesema ameona interview yangu kwenye mtandao. Kaambia kweli amenipigia simu hapa, mimi ni kijana wake ambaye niko Tanzania na shughulika shughulika na masuala ya watu ambao wanahitaji msaada, kwa sababu mimi ni kama balozi hapa Tanzania. Kwa hiyo ana mabalozi wengi wa nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo yeye ameona hii interview imetokea Tanzania na muhanga ni wa Tanzania, kwa hiyo amenipigia mimi balozi wake wa Tanzania ili na kweli amenitumia video clip ya nani yako, nimeona kweli unahitaji msaada, na mimi kwa kuona vile nilivyoona kwa kweli na mimi nimeguswa. Ukiachana na kampuni kama kampuni, alikwambia anakupa shilingi, aliniambia kwamba anachangia milioni 10, milioni 10 ya Kitanzania sasa hiyo.
Milioni 10. Ni hela.
Nikamwambia ni hela mzee, milioni 10. Nikamwambia sasa okay, basi kama anakuchangia milioni 10, mimi mwenyewe nimeguswa, nimeguswa sana kama balozi na kama Mtanzania mwenzako, nimeona nikuchangie milioni 17. Unaona? Akasema milioni 17 Mimi nitatoa 17 kwa sababu mimi ni kama Mtanzania mwenzake.
Yaani yeye yule mama anatoa 10, wewe unatoa 16.
Nikamwambia mimi kama Mtanzania mwenzako na najua tu matatizo huwa yanatukumba binadamu, kwa nimeguswa sana na tatizo lako, kwa nimeona bora nifanyeje, nikuchangie, nitoe na mimi 17 ziwe 27. Oh, nitashukuru sana jamani, hivi na hivi. Lakini sasa sisi hapa kampuni yetu sisi bwana ina benki yake ambayo inatoa hizo misaada. Kwa hiyo nitampigia simu Kijana wetu ambaye anahusika na masuala ya benki, alafu yeye atakupa taarifa kamili za kukamilisha ili kupata hela yako kwa urahisi.
Mm.
Sawa, nitashukuru, haina shida, hivi na hivi, nitashukuru sana jamani, Mungu awabariki sana. Mama anashukuru kweli, kwa sababu anajua hapa tena milioni 27 hii mwanangu ameshapona, yaani nafanyiwa matibabu eneo lolote lile ninalotaka mimi, umeona. Kwa hiyo mama akawa anashukuru sana, anashukuru, yani anaomba, anasema asante, Mungu awabariki, awabariki.
Anaombea na dua wakati nyinyi ni mlikuwa ni mashetani kabisa.
Anatuombea na sasa anawaombea dua watu wenyewe, anawaombea dua hatujui. Yaani angetujua sidhani kama hata hiyo dua yenyewe angeiomba. Umeona? Basi na sisi tunataka pesa bwana.
Mm.
Sisi tunapigilia misumari, usijali mama, sisi mimi ni Mtanzania mwenzako. Yule mama aliyeona interview yako ni mtu ambaye ni mtu wa Marekani. Si unaona hata kuongea kwake, yeye hata kuongea kwake nimeona yeye. Kwa hiyo yule yeye ni mtu wa Marekani, ila mimi ni Mtanzania mwenzako, nimeguswa na jambo hilo. Umeona? Kumbuka yule dada ana kipaji, anaongea, yaani anaweza kaikta hata Kiarabu, ukasema huyu Mwarabu huyu. Kumbe ni janja tu za town tu, umeona. Basi yule mama baada ya mimi kukata simu, sasa kabla ya yule mtu wa benki kumpigia simu kumpa taarifa, akampigia tena yule mama. Halo, sasa ushawasiliana na ile namba nilokutumia, ushawasiliana, amekupigia simu? Amenipigia simu sasa hivi hapa. Kwa hiyo akasema basi sawa, usijali, wewe endelea kufuata process zote utakazoambiwa, alafu kila kitu kitaisha. Umeona? Usijali, sisi tuko kwa ajili yenu nyinyi ya kuwapa misaada watu ambao kama nyinyi, kwa sababu tumetumwa kwa ajili ya kufanya vitu kama hivyo. Sawa, haina shida. Mama kashukuru pale. Kweli siku ya kwanza ile tukanyamaza kwanza. Tukaa tumenyamaza, tukaa tuna mama sasa kaa nasubiria sasa simu ya kutoka wapi? Kutoka benki. Kabla sija siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikampigia mimi kabla mtu wa benki. Halo mama, vipi umewasiliana, amekupigia mtu na mtu wa benki? Ah, bado haja. Ah, nikamwambia okay basi sawa usijali. Basi atakuwa labda ametingwa na kwa sababu kampuni yetu ina watu wengi ambao wanahitaji kufanywa process hizi za misaada, kwa hiyo usijali mama. Atakupigia, ngoja niendelee kumuhimiza kwa sababu mimi sihitaji hizo pesa wewe uzikose. Kwa hiyo nahitaji sana hizo pesa uzipate ili mwanao apate matibabu.
Unazidi kumtia moyo sasa.
Yaani nazidi kumpa chachu ile kwamba aamini kwamba hapa hela ipo na kwetu watu ni watu ambao Mungu kamfanyia wepesi yani umeona.
Aone ya hapa hela ipo na hao watu kweli wana nia, wana moyo.
Kwa hiyo unajaribu kutengeneza ile. Basi siku hiyo nikaa nimempigia pigia sana simu. Kapiga mara ya kwanza nikamwambia ngoja nimempigia hapa, kaniambia anakupigia sasa hivi usijali. Haya.
Mm.
Kweli baada ya muda sasa yule mtu wa benki anampigia sasa. Pigia simu, mama, sasa nimepokea taarifa kutoka kwa wakubwa wangu hapa wa kampuni fulani hivi na hivi, yani tumetunga hata jina, yani tumelipa jina kampuni bwana, jina fulani hivi na hivi.
Mm.
Kwa hiyo kuna kampuni hapa ya msaada kutoka Marekani, nimepigiwa na balozi wao hapa wa kampuni hiyo, amenielekeza maelekezo hivi na hivi, kunahitaji msaada na namba ni hii ambayo ni mimi. Ah, basi sasa wewe ni mtu wa tatu katika wale watu wangu ambao nimewachukua.
Mm.
Umeona? Anaongea naye sasa.
Ambaye huyo sasa ni wa benki sasa, ambaye ndo alikuwa akisubiri simu yake kwa hamu, kwa sababu huyo ndo anafanya mambo yote ya kifedha.
Huyo ni wa benki sasa. Yote ya kifedha kwamba yani kila kitu sisi tusha confirm kipo kwake, kwa hiyo yeye anakuwa anamaliza, hamna sana longolongo sasa.
Mm. Mm.
Umeona? Basi sasa yule alipompigia simu, okay sawa basi haina shida. Sasa mama, kuna process fulani hivi, kuna hatua ambazo tunatakiwa tuzifanye ili tufanyeje, tukamilishe hilo swala lako upate pesa zako kwa urahisi sana. Haina shida mama, haina shida, basi sawa. Sasa cha kwanza cha kufanya, kwanza hizi pesa, kuna pesa zingine ambazo zinatoka Marekani, kwa hiyo lazima kuwe na hela ambayo ya kutoa zile pini ili pesa zije Tanzania ili wewe upatiwe pesa zako kwa urahisi. Alafu pia kuna process za picha nini, mambo ya barua. Kwa hiyo barua zingine tunatoa huku, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa tufanye, vingine ziende kwenye kampuni, zingine zije kwako, kama zimetoka kwenye kampuni zimeenda kwako. Kwa hiyo kuna document fulani hivi zinahitaji zigharamiwe.
Document and full.
Sasa mama, labda kama unaweza kufanya hivyo ili pesa zako zije kwa urahisi, hizi zinachukua kama 600,000 hivi ili kufanikisha hili swala lote.
Mm.
Yule mama sasa baada ya kuona vile 600,000 kwa milioni 27 mbona kama ni hela ambayo ni ndogo sana, alafu Yani hiyo inaingia mara zaidi ya nyingi. Akaona hapa hapa ndo pakufanyaje, pakuchangamka. Akasema hilo mama, hilo halina shida, usijali, mimi nitakutumia hizo pesa, lakini naomba unipe siku. Unaona? Akamwambia ah, okay basi sawa, haina shida. Ni wewe mama, uchangamfu wako ndipo utakapopata pesa mapema.
Mapema.
Akasema haina shida, mimi nitalifanyia hilo swala kazi, usijali. Akamwambia basi sawa. Basi kapita siku ya kwanza, siku ya pili, mama kweli kajipiga piga, akakusanya zile hela ambazo alikuwa sijui alikuwa amechangiwa, sijui alikuwa amezipata wapi. Mama akajipiga piga mwenyewe, akatuma kwa jamaa sasa, kwa mtu wa benki sasa yule. Baada ya kutuma kwa mtu wa benki, mtu wa benki akasema okay sawa, nimeona mama mzigo wako hapa ni kiasi fulani cha pesa ambacho kimeingia, si ndio cha kwako? Eh, sawa. Basi sawa. Ndani ya siku kadhaa, ndani ya siku kadhaa, alimwambia ndani ya masaa kadhaa, masaa 12 utakuwa umepokea taarifa ambazo zitakuwa zinakudirect wewe uje huku, kwa sababu mimi benki hii hapa hii ipo maeneo ya huku mkoa wa Morogoro kule, huko Morogoro, huku Morogoro mjini hapa maeneo ya Msamvu. Kwa hiyo ukifika hapa kila kitu chako utafanikiwa, usijali. Kwa hiyo tunataka tukupe wewe, utakapokuja huku sasa utakuwa unamalizia kila kitu, masuala ya picha unapiga, ambazo nyingine zitabaki hapa kwenye benki, nyingine zitatoka. Kwa hiyo usijali mama, fanya hivyo. Akasema sawa, kama inawezekana utafanya hata baada ya masaa 12 tu, ikishatimia masaa 12 fanya hivyo. Kweli yule mama akasema sawa, haina shida, mimi nasubiria, haina shida. Kweli yule mama baada ya masaa 12 akamtafuta yule mtu wa benki. Kutafuta yule mtu wa benki akapokea, mama, sasa unaweza sasa ukaja huku ili tumalizie zile process zote ili hela yako sasa itoke.
Wakati ukashatuma hizo hela zimeingia kwenu, mpo chumbani hapo, wewe mama ambaye yuko Marekani, wewe ambaye ni nani wake, na wote mpo kwenye sehemu moja.
Wakati kashatuma tayari hizo 600,000 tayari zimeingia kwetu, tunazo sasa. Hapo tumetulia chumbani. Wote tupo sehemu moja na wote tunazungumza, wote tunasikilizana kwamba hata idea pia za kuongea hapa, ongea hivi, tunapeana. Umeona? Basi kweli mama akaambiwa utakuja Morogoro hapa Msamvu, utapatiwa, utapiga picha na siku hiyo hiyo tu utapata pesa zako, haina shida. Mama akasema sawa, haina shida. Kwa mama alijiandaa kesho yake ile.
Mama alikuwa yuko wapi? Amesema yuko mkoa gani?
Mama alisema yuko Dar es Salaam.
Kwa alifunga safari, katuma zile 600,000 zake na akafunga safari kwenda kwa
Hey. Ehe. Akafunga safari akaenda wapi? Morogoro, benki ambayo akaelekezwa, kwa sababu tulimwambia kwamba benki hii iko eneo moja tu hapa Tanzania, iko moja tu hapa sehemu Morogoro. Kipindi kile unajua benki zinazo hazikusambaa sana, lakini tukamwambia bwana iko hapa tu, kwa hiyo wewe njoo hapa tufanyie prosesi zako zote, kila kitu kimalizike. Kwa hiyo mama alijiandaa kweli akaenda Morogoro bwana. Fika Morogoro, mama akaanza kupiga simu, tukasema huyu mama sikashafika Morogoro huyu au bado? Hebu ngoja kwa tumpokee tusikilize. Kupokea, nishafika Morogoro, sasa nielekeze sehemu gani? Akaambia basi sawa, subiri kwanza, kata simu mara moja kwanza, kuna mteja anamhudumia, alafu nitakupigia simu nitakuelekeza ni maeneo gani. Kitendo cha kukata yeye simu, sisi tuka block kila kitu pale pale, tukajua kwamba huyu tayari kashafunga safari kaenda Morogoro. Tunajua tayari tushampoteza maboya na hela tushapata 600,000. Nikaambia kazi sasa hivi tunafanya ni hizi sasa hivi za utapeli.
Maskini sasa huyo mama, lakini hamkumuonea hata huruma. Mama kweli alikuwa na matatizo kweli, huyo mtoto wake anaumwa kweli, moyo umetoboka, na nyinyi mkampiga hela hivyo hivyo. Iko kila 600 ukute hata alikopa au labda kuna watu ambao walimchangia kidogo kidogo akatoa kila kaakiba kote. Lakini nyinyi bila huruma mkapiga tu, hamna habari, mmekunja nne, vidume kabisa, vijana wa nguvu watatu.
Unajua kwenye swala la wizi waga alinaga huruma. Wanakwambia ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Ukimwangalia usoni utamuua. Kwa hiyo sisi tuliangalia kwenye unafuu wa kupata pesa. Sababu tukimlenga ambaye hana uhitaji hatuwezi kupata pesa. Kwa hiyo sisi tulilenga kwa yule mwenye uhitaji ili tupate pesa. Na kweli sio yeye peke yake, tumewaibia watu wengi kwa staili hiyo sana. Sababu ilikuwa ndo njia yetu. Sasa baada ya kuona kwamba ni dili ambayo tunapiga kwa urahisi, tunakaa tu hatuhangaiki, tunakaa tu tunapiga tu simu tunaongea, yani ni porojo zetu tu hapa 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 tunapata pesa. Tukaona hii ndo njia rahisi sasa. Mimi hata kule kwenye kazi ile ambayo tunavamia usiku tunaiba, nikawa nimeona bwana niache kwanza.
Lakini hiyo njia ni lazima utoe. Mfano ukiwa na matatizo kweli, alafu mtu amepigia simu kama hivyo, bwana mimi nataka nikusaidie, na watu wapo kwenye matatizo sana, unajua, na wapo wengi.
Sasa mtu ikitokea kama hivyo, si anaona ni ahueni ni afueni. Kwa hata ukimwahidi kama hivyo milioni 27, unajua kibongo bongo milioni 27 ni hela ndefu sana kwa mtu mwenye uhitaji kama huyo yeye.
Sana.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana yeye pia kujitoa, kutaka kukamilisha hilo jambo, lakini kumbe mwisho wa siku wale ni matapeli tu.
Ni kweli. Yaani sisi bwana huwa hatuangalii kwamba huyu mtu, na tukishagundua kwamba anaona tukishagundua kwamba hana hela ya sisi kutugaia, huwa tunaachana naye. Tuna kama hivi mama ameingia kingi, sisi tumepita naye. Kwa hiyo sisi tunaangalia yule mtu ambaye atakayejichanganya tu, atakayetoa pesa, sisi tunapita naye. Kwa hiyo tukawa tunafanya hivyo. Maanake saa nikasema hapa inabidi niendelee kufanya advance ya wizi, yani nitoke kwenye huu wizi wa kawaida nipande viwango. Umeona?
Lakini hapo pia kuna somo lingine pia tumeendelea kujifunza na watu wanazidi kujifunza kupitia hizi simulizi na hayo matukio ambayo wewe umeyafanya. Kuna watu pia wanaendelea kutapeliwa kwa staili kama hiyo mpaka sasa hivi. Labda unakuta mtu yupo kwenye matatizo kama hivyo, mtu anataka kumsaidia, lakini kumbe anataka kumpiga huyo, yani mnyonge, lakini bado anazidi kumkandamiza, kitu ambacho sio kizuri na wala hakimpendezi Mungu kabisa.
Sana sana. Na kingine sisi tushe kufanyaga wizi ule, hata ule wa wizi ambao tunakutapeli hapo kwa hapo, yani tuna
Papa kwa hapa, yani uso kwa uso,
kwa kutumia vumba
uchawi huo sasa.
ya sababu mimi nilikuwa na ile idea alafu nilikuwa najua zile dawa, kwa hiyo tukawa tunatumia kwa kutumia, saa nyingine tunatumia hata kwa vumba. Yani tunaweza tukakufanyia kitu wewe usijue kabisa mpaka tutakapopotea sisi, wewe ndio unakuja kukumbuka kwamba tayari umeibiwa. Kuwa tukuachia nywele kwenye mikono, sisi tushafanya sana.
Kuachia nywele vipi?
Yani ile unamwambia kwamba bwana, kuna tatizo nyumbani kwenu, wewe 1 2 3 4 5, na yeye akiangalia ni kweli. Ah, mbona kama kweli? Ngoja kwanza nimsikilize. Sasa mimi nina dawa, lakini hii dawa takiwa wewe ndo kanipe pesa. Bila hivi hivi siwezi kukupa, kwa sababu hii dawa hii mimi nikikupa wewe nitakusaidia, alafu mimi nitakuwa sifaidiki na chochote. Kwa hiyo lazima tusaidiane, kwa sababu mimi nataka pesa na wewe unataka kufanikiwa. Kwa hiyo lazima nikupe hii dawa ili wewe ufanikiwe. Sasa hata kama nyumbani ni mbali, atapanda gari tu, ataenda kuifuata pesa popote ilipo, atakuja. Na kitendo atakapokuja tu, na namwambia utakapoenda kutoka hapa, ukifika nyumbani, wewe usimsemeshe mtu wa aina yoyote, na wala mtu akikusemesha usiitikie. Chukua pesa tu, panda gari njoo, au kama ni karibu njoo, nakuja na kufanyia dawa, unafanikiwa, matatizo ya nyumbani yote yanakata. Na tumefanya sana. Tumefanya sana, na hata ule wizi wa namwita mtu naambia, da bwana, mbona kama una matatizo wewe? Wewe hapo una hela hapo wewe na kiasi kadhaa. Ah, sasa hebu nigee hiyo hela kwanza, nifanyie baraka alafu nakurudishia hela yako. Umeona? Yaani unachukua hela alafu unamrudishia. Ushawahi kuona hiyo?
Sijai kuona.
Na uwezo ukaelewa kwamba sasa unachukuaje hela na unamrudishiaje hela mtu. Yaani tunakuwa watu kama wawili ama watatu, si ndio? Kwa hiyo mimi nakuwa labda na eneo hivi, kwenye eneo na landalanda, napiga ramani, namuita, bwana kijana, samahani, wewe ni mwenyeji maeneo haya? Hapana, mimi sio mwenyeji. Au kama aina akisema tu mimi ni mwenyeji, au akisema mimi sio mwenyeji, tunajua hapa ndo chance ya kutengeneza hela sasa.
Kwa mzuri ni upi ambaye sio mwenyeji ama mwenyeji?
Mwenyeji atakusumbua kidogo, labda utumie vumba. Mwenyeji atakusumbua kwa sababu mwenyeji si anajua mitaa, ila kama ni mgeni ni rahisi wewe kufanyaje, piga hela, kwa sababu
Na mitaa hiyo nyinyi mnaenda mnakuwa mna uzoefu nayo.
tunapajua. Nafika, okay sawa, sasa mimi ni afisa polisi usalama, kwa hiyo kuna wizi ambao ulitokea hapa katikati.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Davistar Mata Media? Ni matumaini yangu uko poa kabisa na unaendelea vizuri popote pale ulipo duniani, iwe Tanzania, Kenya, Uganda, Marekani, Uingereza, wapi, na unafuatilia mikasa. Basi ningependa kuchukua fursa hii kuzungumza na wewe kuhusiana na swala la kuweza kusapoti program, kuweza kusapoti kipindi, kwa sababu zipo changamoto nyingi ambazo tunazipitia, lakini kwa sababu zipo nje ya uwezo wetu tunaamua kuzifikisha kwako mdau, ambaye kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukijifunza kila siku kupitia hiki kipindi, umekuwa ukielimika na kujifunza vitu vingi sana ambavyo ulikuwa hauvifahamu. Watu wameweza kukomboka kiimani, pia wameweza kukomboka ki vitu vingi pia ambapo wanakuwa wanavisikiliza kupitia hii program. Kwa hiyo zipo changamoto ambazo tunazipitia ikiwemo swala zima la usafiri, swala zima la sehemu za kufikia huko ambako tunasafiri kila siku mikoani. Kwa hiyo sisi kama sisi nguvu yetu imekuwa ni ndogo, hivyo tukaona ni bora tuwarudie nyie wadau muweze kuonyesha support kwa namna moja ama nyingine. Kama ambavyo tunafahamu programu hii tunaiendesha sisi wenyewe bila ya kuwepo na mdhamini yoyote wala sponsorship yoyote. Kwa hiyo natumaini kupitia wewe unaweza ukanyoosha mkono wako kwa chochote kile ulichokuwa nacho kuweza kusupport program, na iko namba ya media maalum kabisa kwa ajili ya media ambayo itakuwa inatumika kwa ajili ya kufanya huo utaratibu. Kuanzia sasa unaruhusiwa kufanya hivyo kupitia hizo namba hapo ili kuweza kusupport program, vipindi vizidi kuja vingi zaidi kila siku, kila kukicha, vikufikie kwa wakati na kuepukana na changamoto kama hizo za kudelay kwa kipindi, vifaa, usafiri. Sometimes stories zinatoka mbali sana, watu wanatoka mbali sana na wengine hawafanyi story bure pia. Kwa hiyo na huko pia tunakwenda sio makazi yetu, kwa hiyo tunalala kwenye lodge na nini kwa ajili ya kuhakikisha story zinapatikana. Kwa hiyo budget ni kubwa lakini nguvu ni ndogo. Kwa hiyo tunaomba support yako mdau wa Mikasa kuanzia siku ya kwanza mpaka leo, na natumaini kuna vingi tumekusaidia, lakini na wewe pia unatakiwa utusaidie kwa chochote ulichokuwa nacho popote pale ulipo. Namba ni hiyo moja tu hapo ambayo inatumika kwa ajili ya kucollect ama kukusanya hizo support zenu wadau. Mimi ndio yule kijana wako wa dhahabu kabisa, naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Asante.